Mbunge wa Vijana Taifa ambaye pia ni naibu waziri wa nishati ametajwa kuwa ni mwanamke shupavu na jasiri katika siasa na utumishi wa serikali kwa kufanya kazi zake kwa uweledi mkubwa na kuleta tija kwa chama na taifa. Mariam Madalu Nyoka, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, akizungumza katika tafrija ya usiku wa mwanamke mkoani Ruvuma ambapo alikuwa mgeni rasmi, alikuwa na haya ya kusema.
Judith Kapinga kwa kweli amekamata fursa. Judith Kapinga oye! Njoo Judith Kapinga wakuone. Judith njoo. Humu tu.
DJ Dangisa.
Humu tu. Hususan wana watoto wasichana wadogo kama Judith, mimi nimempita miaka 10, lakini Mheshimiwa Rais kamtambua Judy anafanya kazi, anapiga mzigo kama wanaume. Judy oye! Mheshimiwa Rais katuheshimisha, katupa mwanamke mwingine, dada yetu Jenista Joachim Mhagama. Yeye ni dada yetu mkubwa, yeye ni waziri wa afya, wizara kubwa ameikamata yule mama. Lakini Judith Kapinga ni mtoto mdogo, kakamata mambo ya umeme, ndio maana tunaona umeme unawaka hapa. Judith Kapinga oye! Jamani, huyu binti naona Mheshimiwa Rais kama kungekuwa kuna mavyeo mengine anaweza kuongeza, angemuongezea mdogo wangu. Judith ni binti ambaye ana heshima, anamthamini kila mtu, ana upendo unashindwa kuelezea. Amefika kwa heshima tu, alikuwa mbali kwenye shughuli zake za kikazi, lakini kasema naenda kuungana na wanawake wenzangu wa mkoa wa Ruvuma, wanawake kutoka Mbinga. Judith Kapinga oye! Mama Samia oye! Judith Kapinga, naomba tu wasalimie tena wanawake ili wakusikie, kwa sababu siwezi kukupamba hivi alafu usiwaambie nini unafanya na umetoka kufanya nini. Karibu ndugu wangu.
Kwa upande wake, Judith Kapinga akizungumza na wanawake wa mkoa wa Ruvuma katika ukumbi wa Familia Takatifu Bomba Mbili mjini Songea, alikuwa na haya ya kusema.
Kwa dhati ya moyo wangu naomba niwaambie, mmependeza sana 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 wanawake wenzangu. Na mimi niseme hii ndio raha ya kuwa mwanamke. Kwa kweli wanawake hatujawahi kuwa na shughuli ndogo. Ukienda kwenye jambo la wanawake lazima ujipange, la sivyo utapangwa. Kwa hiyo naomba niwaambie, mmependeza sana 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 sana. Kwa kweli mimi sitakuwa na mengi ya kuongea, nitaongea mambo mawili. La kwanza, ujumbe wangu kwa usiku wa leo, na ni ujumbe ambao tunahamasishana kila siku. Kina mama wenzangu, kwanza heri ya siku ya wanawake duniani. Ujumbe wangu usiku wa leo, naomba tupendane kina mama. Naomba tupendane kina mama. Na tukiishi kwa upendo, tutaendelea kupiga hatua kubwa sana. Nyewe wenyewe mnafahamu umuhimu wa upendo. Kwenye upendo ndo kunazaliwa kusaidiana. Kwenye upendo ndo kunazaliwa kutegemeana. Na kwenye upendo ndo kunazaliwa kusaidiana ili wote tuweze kupiga hatua kwa pamoja. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tupendane. Mwenye uwezo wa kumuinua mwenzake amuinue mwenzake. Mwenye uwezo wa kumshika mkono mwenzake amshike mkono mwenzake. Tukatae chuki, tukatae majungu, tukatae unafiki, tupendane wanawake wenzangu. Wanawake oye! Wanawake safi! Tukitaka tupige hatua kwa pamoja, ni lazima tupendane kwa dhati. Wale Mwenzake wabadili kauli, waseme rafiki wa mwanamke ni mwanamke mwenza. Na mimi sina shaka na wanawake wa Ruvuma, sisi ni mfano mzuri sana wa wanawake wanaopendana Tanzania hii. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo tunaendelea kuishi hivyo hivyo, tupeane moyo, tusaidiane, tushikane mkono ili kila siku tuendelee kupiga hatua kwa pamoja. Kwa hiyo kwa ufupi sana, huo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo, kina mama wenzangu. La pili na la mwisho, jamani, kina mama wenzangu, mwaka huu tuna jambo letu. Tuna jambo la mwanamke mwenzetu, Mama Samia oye! Mama Samia safi! Ninafahamu humu ndani kuna wanasiasa, kuna wafanyabiashara, kuna wafanyakazi, kila mmoja na nafasi yake anayoishi kwenye maisha yake, kila mmoja kwa nafasi yake. Tuendelee kumwombea mwanamke mwenzetu jasiri, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na kumwombea, tuendelee kumshika mkono, kila mmoja akamtetee na kumpambania kuelekea Oktoba 2025. Jamani, mwanamke huyu ametuheshimisha. Kazi alizozifanya hazina mfano, ndugu zangu. Mama Samia oye! Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele, kila mmoja kwa nafasi yake, kuendelea kusimama na Mheshimiwa Rais ili ikifika Oktoba mwaka huu, Mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan apate kura za heshima, kwanza kutoka kwa wanawake wenzake, lakini pili kutoka kwa Watanzania wote. Na mimi sina mashaka na mkoa wa Ruvuma kwa sababu ni kijani, sina mashaka tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ili aendelee kutuheshimisha sisi wanawake na Watanzania wote kwa ujumla. Baada ya kusema